Mtazamaji wa Sheikh Katoto TV, nipo na Kitaulo Yanga, shabiki kindaki ndaki wa Yanga na katibu wa tawi la Davis Corner hapa Tandika. Bwana, kwanza ndugu yangu pole bwana Kitaulo.
Ameshapoa, nashukuru Mwenyezi Mungu. Yale mchezo ni mambo ya matokeo. Kwa hiyo naomba washabiki wa Yanga wote watulie, tusianzishe swala lolote. Kocha wetu ni mzuri, atulie, masuala yoyote itakuwa mambo atakaa sawa.
Nini hasa tatizo lilikuwepo jana? Tatizo la jana lilikuwepo ni nini hasa?
Mimi niliona jana tatizo la mchezo jana, tatizo kubwa sana zaidi tukosi jana. Hao watani wetu hao Simba. Mechi watakuwa wameicheza, lazima watakuwa wameicheza. Lakini hao waliofanya hao na sisi tutafanya hivyo hivyo. Hao ndio wamelianzisha na sisi tutalimaliza.
Kwa hiyo ina maana mechi zao na nyinyi mtazicheza.
Na lazima na mechi zao tuzicheze, maana haiwezekani Mwarabu aje ndani ya taifa hii, aje Mwarabu afu hao mpe mbinu afu sisi Yanga tukae kimya. Hao kama wameanza na sisi tutalimaliza hivyo hivyo mwanzo mwisho. Bwana mwandishi nakwambia wale watakoma.
Kwa hiyo ina maana sasa Simba waliwapa mbinu Waarabu za kuingia uwanjani.
Mzima hali mbinu wamepewa kubwa sana. Haiwezekani Mwarabu atoke kwa juu jiji la Dar es Salaam lipoje. Aje tu bodaboda waingie Waarabu waingie na bodaboda mpaka uwanjani. Hapo kuna jambo kubwa sana na sisi tutawaonesha.
Simba wamecheza mechi yenu jana.
Simba wamecheza mechi yetu jana. Lakini mwandishi wa habari, angalia mpira uliopigwa jana. Kocha wetu si chana lawama wote ya kusema tatizo kocha nini, watulie wana Yanga, viongozi watulie, tushikamane, tushatolewa, ni hali ya mchezo, tuangalie, turudi kwenye ligi, tujipange kwenye ligi na kocha wetu, tuangalie msimu ujao, tuangalie tumeteleza wapi, tujipange, tuanze upya.
Kwa hiyo ina maana sasa jana Yanga kutoa draw ile na MC Alger ni kamati za ufundi za Simba ndo zimesababisha.
Mwandishi, naomba unisikilize kitu kimoja. Ninachosema ni kweli, ile ni kamati ya Simba ndio hujumu sisi. Sisi ni watu wakubwa. Jana ilikuwa tunataka rekodi kubwa. Simba majungu majungu yao na kuwasaidia Waarabu ili sisi tutoke, tusifanikiwe malengo yetu, tusiwavuke pale, tukawa tukakaa kwenye renki, tukafika kwenye renki tu watano. Simba hawajalizika nalo kauli kama hiyo, sisi tu watano. Wanataka sisi tutoke ili tuharibikiwe, ili waendelee kutucheka. Sasa sisi tunabaki kuwa wakubwa na sisi tutaendelea, tutajipanga. Malengo yetu tushajua na sisi tutawakomesha kombe la safari.
Jana Yanga ingeshinda, ingewafunga MC Alger, ina maana kiviwango vya kafu ingekuwa juu. Kwa hiyo ina maana sasa Simba walifanya fitna kidogo ili nyinyi sasa msiwapite.
Malengo ya Simba wamefanya fitina ili sisi tukwame. Malengo yao sisi tukwame ili si viwango vya kafu vile tusipande, ili tubaki pale pale au waendelee na mashindano ili waendelee kukusanya pointi. Kwa hiyo sisi tunawaambia hilo tukifanya wataona, na sisi tutafanya hivyo tutalipa. Sisi hatuwezi kukubali, sisi tuhujumiwe hivi hivi tunaona Simba kawa nani? Wakati sisi ndio wakubwa Tanzania hii. Kwa hiyo sisi tutawaonesha. Mpira bado unaendelea, tutawaonesha.
Jana ukiangalia mpira waliopiga Yanga ni mkubwa sana. Wale walitumia mbinu gani sasa kuwastopisha Yanga wasifunge?
Jana nilichoona wale timu waliokuja jana siaja wamekuja kwa kuelekezwa na Simba. Kwa kuelekezwa na Simba kuja kwao, wale wamepewa mbinu kutoka huko huko kusema bwana, mkija wamempokea, wamewakaribisha wageni, nyinyi msiende hivi, piteni hivi, piteni hivi. Sisi tushaliona kutokana na wale siaja hawana ujanja wote kuja Dar es Salaam hii. Wakasema sisi watetee ngumu. Wamekuja kocha wao kawapa mfumo wa kuzuia. Na mfumo wa kuzuia kocha wao kafanya, washafanikiwa. Lakini ila jua choko choko lote ni wapinzani wetu Simba, sisi tutaenda nao sambamba. Hatua ya robo finali wao washapita. Hatua ya robo finali na sisi tutawaita hivyo hivyo, tutafanya juu chini na wao watatoka vile vile.
Kombe wanaloshiriki wao nyinyi mlifika fainali. Mtawaruhusu na wao wafike fainali?
Ana timu ya kufika finali Simba. Ana timu ya kufika finali. Simba hatua yake hii. Akifika robo kwenda nusu kashatoka kabisa. Kwa hiyo haendi sehemu yoyote Simba. Mwandishi wa habari, nakuambia uchukue maneno yangu. Robo finali Simba hawezi kufika. Yaani pale akishafika robo finali kwenda nusu ndio out. Ana nguvu ya kufika nusu finali au finali kama Yanga. Nguvu hiyo kaiweka wapi Simba? Ana nguvu, yani uwezo huo ni Yanga peke yake. Sasa kama mwanamume afike finali kama Yanga, tutaona.
Kwa ndio maana mnawaita mwakalobo.
Ndio maana tunawaita wakarobo kutokana bado ni watoto wadogo, bado wanajitafuta na timu yao. Sisi tutakaa chini na viongozi wetu wa hivyo imara, kina injinia, watoto wadogo wana elimu kubwa, watoto wanatulia na wanachama wanakuwa watulivu kutokana injinia ana papara. Injinia benchi ya ufundi wake hawana papara, wanafanya vitu vipo sahihi, na sisi wanayanga tumewakubali wenyewe waendeshe timu yetu ya klabu ya Yanga ili tusonge mbele.
Tushikamane, turudi kwenye ligi, tuchukue ubingwa wetu wa ligi, tutulie, tujipange tumeteza wapi kwa msimu ujao.
Kwa nyinyi hamumlaumu mtu yoyote nyinyi.
Kwa sisi hakuna kwenye timu yetu ya Yanga kumshika mchawi nani. Unaona ile ni hali ya mchezo imetokea, tumefungwa ligi mchezo, ni hali ya mchezo. Tushikamane, tuwe na nguvu moja daima, mbele, mwisho, mwiko, nyuma.
Nyuma mwiko.
Kwa hiyo tushikamane, turudishe nyuma, tuangalie timu yetu imeteza wapi, tujipange kwa msimu ujao.
Guza achia iendelee.
Mjerumani umeona shughuli yake aliyofanya jana. Kapiga mpira mwingi, hakuna mtu asiyejua. Mpira kaupiga mwingi. Hadi mimi mwenyewe nimefurahi. Nimetoa sare, najua ni hali ya mchezo, haina tatizo. Lakini tujipange tumeteza wapi, tukae sawa, tushikamane, mambo mengine aje.
Tunarudi kwenye ligi sasa. Nyinyi mnaongozwa na watani wenu. Mpaka sasa hivi watani wenu wanawaongoza kwenye ligi. Unalizungumziaje hili?
Kuongoza kwenye ligi, Simba mwacha aongoze kwenye ligi. Ile kashikilia. Kashikilia ligi. Kama kashikilia ligi, yule ni mtoto mdogo. Sasa mtoto mdogo unampa hela kanunue pipi. Kwa hiyo Simba kapewa hela kanunue pipi. Najua katushikia pointi kwa muda. Mbele ya safari tunakuja wakubwa nachukua ubingwa wetu. Na mechi ya watani ya Simba tutakuja kuamua. Nampiga hapa goli 3 goli 4, nachukua ubingwa wangu na rudi zangu nyumbani.
Kwa safari tena mnawapiga tena?
Ana ujanja kunizidi mimi. Ana ujanja kunizidi mimi Simba. Mimi ndio baba lao, nitaenda kumburuza, nimembuza miaka 4, nitaenda kumburuza na mwaka huu. Mtoto mdogo kama yule anisumbui. Utakuja kuniambia. Hapa hapa tupo ndugu mwandishi habari, utakuja kuniambia.
Hamumuachi safari hii?
Atoki jino moja. Aenda kwa hasira hii alichokifanya. Kafanya hasira hii ya Champions League atufanyia filigisi vile. Kwenye ligi na hasira naye. Ile gusa achia itaendelea.
Mnampiga.
Kwa Mjerumani gusa achia. Twende kwao, itaendelea kama kawaida na tuendelee kuwaburuza kama kawaida. Nitamuonesha kama mimi mkubwa, yeye mdogo.
Sasa wakisema nao wakaze, si ndio ubingwa mnaokosa tena safari hii?
Ana ujanja kukaza. Ana ujanja kukaza kwa Yanga. Yanga ni timu kubwa na wachezaji wakubwa, wanalipwa kwa hela kubwa. Kuna viongozi imara. Kwa hiyo Simba hawezi kutusumbua sisi. Simba akiingia uwanjani anapiga goli 3, goli 2, nachukua pointi zangu 3, nachukua ubingwa na uli zangu. Kwa ni mtoto mdogo tu, huyo anitishii.
Simba wamesema hivi kwamba kilichowaponza nyinyi jeuri, mnawafanyia jeuri, ndio maana mmeshindwa kufuzu.
Ni kweli. Ni kweli. Hao ni majeuri.
Si kweli. Si kweli. Hajalifanyia jeuri lolote. Ila Simba atikifanya jana kuwachukua Waarabu kuwapeleka kuwaonesha mfano hivi na hivi. Katufanyia filigisi nyingi ujue jana.
Sasa Simba si mkubwa.
Si mechi kwa tunashinda ujue jana.
Simba mkubwa.
Sema Simba katufanyia filigisi. Sasa sisi Simba tutayamaliza sisi.
Wewe kocha una.
Hiyo sio mtoto mdogo, tutayamaliza sisi. Sisi kocha wetu ni mzuri Mjerumani. Hatuna makosa yote na engineer tulia. Usitimue kocha, usifanye nini? Tushikamane. Tuangalie timu yetu tutacheza wapi, usimlaumu kocha. Kocha tumeona burudani ya jana, kocha mzuri tu. Hana tatizo lolote. Mjerumani anapiga mpira mzuri, leo tumefurahi.
Watani wenu wamesema hivi, nyinyi bado hamjawa wazoefu kwenye haya mashindano, muwafate wawafundishe mbinu za kufanya vizuri kama wao.
Nani?
Watani zenu Simba wamesema nyinyi hamna ujanja kwenye haya mashindano, wao ndio baba lao kwenye haya mashindano ya Afrika. Kwa hiyo nyinyi tatizo lenu jeuri, hamtaki kuwafuata mkawauliza.
Huyo Simba anasema sisi ni baba yao. Yeye kafika hatua gani? Mimi nimefika fainali ya shirikisho. Fainali ya shirikisho. Nimefika fainali ya shirikisho. Simba anatafuta kufika fainali. Hajafika fainali ya shirikisho. Akifika fainali ndo atafanana na Yanga. Robo fainali kwa kujivunia mimi nishafika. Nusu fainali kitaka nitafute mwaka huu. Wameleta majungu kama hivyo. Leta ujanja ujanja wao, sisi kwa chukua Arabu kuwapokea, kuwapeka mbinu, kuwafanya hivi, tushajua. Kwa hiyo mimi bado ni mkubwa. Akifika fainali ndo atafanana na mimi. Bado hajafika fainali kujivunia. Ona, akifika fainali ndo atajivunia kuwa sana Yanga. Hakika sasa hivi bado mtoto mdogo, hana mbinu yoyote kila bingwa au shirikisho. Yeye ndio bidi ajifunze kupitia kwangu mimi. Nateleza wapi? Nafanyia haja niombe kaka yake msaada.
Kwa sasa na nyinyi mechi zao mtazicheza?
Hiyo lazima mechi zao tuzicheze kuanzia robo finali kwenda nusu. Sio tapangiwa. Ikishatoka ratiba ya Champions League, lazima tapangiwa. Kipangiwa tu hapo. Na sisi mechi zao tunazicheza, sio kulaumiana. Walioanza na sisi tutalimaliza. Yaani hiyo nakwambia ndio mpenzi mwandishi habari. Walioanza na sisi tutalimaliza. Na kulimaliza kwa sisi hatuwezi kukubaliana huu ujinga uliofanya na Simba. Hatuwezi kukubali kata kata.
Nakwambia ni mwandishi wa habari. Tutawaonesha sisi kama si wakubwa.
Wamewafungulia kodi jana.
Jana ndio wamefungulia kodi, washaianza na sisi tutamaliza. Walioanza au wanaomaliza ndio wanaonekana mbaya. Sisi tutamaliza.
Mtazicheza mechi zao zote.
Lazima tutazicheza, hatuwezi kukubali.
Sasa si itakuwa uhasama huu.
Bora uonekane uhasama, lakini kwa ile alichofanya jana Simba, bega kwa bega, mimi aniambii Simba. Ali lazima akija hapa labda nitamini, nitampambini, nitampokea mpinzani wangu, nitamuonesha. Jana Mwarabu alikuwa na ujanja kutoka taifa. Najua kabisa hao watani wetu ndio walifanyia vile. Na sisi kwa kitendo tulifanya sisi Yanga tumechukia sana, tumekasirika sana, inatuuma sana mwandishi wa habari. Yaani inatuuma sana. Kwa hiyo nilichokwambia, waambie watu wa Simba wakae mkawakula, walioanza sisi tunalimaliza. Popote tunapoenda sisi ndio wana Yanga, tunachukia timu yetu.
Pole sana, pole sana Kitaulo, pole sana.
Mimi nashukuru mwandishi wa habari.
Pole sana. Pole sana.
Lakini waambie watu wa Simba wanalo kazi yoyote popote watakutana nao, mimi tutalianzisha, tutalimaliza.
Pole sana. Twende kwao.
Na engineer watulie, viongozi wase watulie, wafanye kila kitu, wasiwe na hasira, wafanye nini, waangalie tumecheza wapi, tumefanya nini msimu ujao. Kuna mapungufu wapi, wakae na kocha angalie mapungufu wapi. Kuna wachezaji wengine kama wanastahili kuachwa waachwe, wasajiliwe vifaa vipya, waletwe ili Yanga itulie, ifanye mambo makubwa kushinda hapa. Tujue tumeteleza hapa, msimu ujao tusonge mbele kushinda hapa. Si hatutaki kuwa kama Simba robo robo kila mwaka kila mwaka. Kitendo hiko viongozi wa Yanga wanachukia sana, na sisi wanachama inachukia sana, inatuuma sana mwandishi wa habari.
Pole sana, pole sana Kitaulo. Wanasema wachezaji wenu wazee ndio maana mmeshindwa.
Hao na sisi nani wazee? Yule Kapombe na umri wa miaka mingapi? Kaza kucheza mpira leo yule? So watu wazima kibao kina Shabalala ambao hatusemi. Kwa hiyo sisi wao waachie waseme tu. Lakini mpira wazee wasema wazee si wazee sana au kina Pacome unaona mambo unaona kuna mtu kama Pacome hapa?
Hamna.
Kuna mtu kama Aziz Ki hapa? Hao wenyewe wanatamani.
Hamna.
Ulimi unatoka, wanawataka wala chele. Ile hela hawana, wameweka mfuko gani ukachukua tu kama wale. Hana hela. Kwa hiyo inabidi wanakaa na wamezamezea mate tu. Wanamezamezea mate. Wewe ukachukua hawana. Watafanya nini? Wana hela sisi wa Yanga, mchezaji wote kimtaka Simba kumleta hapa, tunamchukua kwa hela yote.
Unawashauri nini sasa wana Yanga wote Tanzania na duniani kwa ujumla? Unawashauri nini?
Wana Yanga wote na washauri. Iliyotokea jana, tushikamane, tuwe na nguvu moja, tutulie, tusianzishe tena fulani hafai, wa nini wa nini. Hiki kipindi cha mpito, tushatolewa, tunajua tumecheza wapi, tukae chini, tuwe timu yetu moja na viongozi wetu tuwashutumu, tuwe moja, tushikamane na viongozi wetu, kina injinia wote. Lao leo hii moja, tuangalie tumecheza wapi. Msimu ujao turekebishe matatizo yetu. Tusimlaumu kocha na kufuta kocha haifai. Tutafuta makocha ngapi? Tutulie na Mjerumani wetu, tumwambie bwana, msimu unakuja, sisi tumecheza hapa, tunataka tufikishe nusu finali. Malengo yetu ndio tuvuke hapa kwenda hapa.
Hakuna safari inayokosa wazee na hakuna kijiji kinachokosa wazee. Mzee Magoma yeye anasema mnamtenga ndio maana haya mambo yanatokea.
Nani?
Mzee Magoma anasema nyinyi Yanga inamtenga ndio maana haya mambo yanatokea ya kufungwa na kutokufuzu.
Sio kweli. Si mzee Magoma hatumtengi, na mzee Magoma bado tunampenda, na yule mzee wetu wa kamati kila kitu, na mzee wetu wa zamani, na hatuwezi wao ndio wenyewe Yanga wakongwe. Kwa hiyo sisi hatuwezi kumtenga mzee Magoma. Mzee Magoma atabaki kuwa mzee Magoma kama nini? Kama mshabiki wetu, mwanachama wa Yanga toka zamani. Kwa hiyo atabaki kama yeye. Na hatuwezi kumchukia sisi mzee Magoma. Sema yeye mwenyewe tu anajiona kama anatengwa, lakini hatengwi.
Au maslahi hamna.
Sisi wote wengine tuna wanachama kama sisi tunafanya shughuli zile kwa ajili ya klabu ya Yanga, sio kwa ajili ya maslahi kusema tunapata hela sana ndani ya klabu ya Yanga. Tunapenda kutoka ndani ya moyo wetu. Yanga ni timu yetu toka zamani, tutafanyeje?
Mtazamaji, nipo na Kitaulo mpaka wakati mwingine tena. Tupo Davis Corner hapa Tandika, nipo na katibu huyu Kitaulo wa tawi la Yanga Davis Corner. Mpaka wakati mwingine tena, asanteni.